Jamani, hili si swala la uvumi, wala sio kwamba ni hadithi tu ya kutunga. Hili swala ni la kweli na limetokea. Kwamba hivi karibuni mwaka huu, miezi ya mwanzoni mwanzoni hapo, kuna taarifa ilikuwa imetoka kwamba kijana mmoja alipiga punyeto na kupizi mara 56, jambo ambalo lilipelekea kumuondoa kabisa duniani, yani alifariki. Nasema ilikuwa ni huko Portland. Kijana maarufu ambaye alitambulika kwa jina la Jerome Carpenter adaiwa kupiga punyeto na kupizi mara 56, yani kwa siku moja, jambo ambalo lilipelekea kufa kwake, ambapo inasemekana alipatwa na shinikizo la mashambulio la moyo, kwa hiyo akawa amefariki. Na kijana huyo sasa inasemekana amevunja rekodi, japo kwa kwamba amefariki, lakini inasemekana kwamba amevunja rekodi na alipewa cheti cha kuvunja rekodi na mwakilishi wa Guinness kwamba ulimwenguni hakuna mtu mwingine aliyewahi kupiga punyeto zaidi ya yeye. Yeye ndo aliyefikisha mara 56. Jerome alikutwa amekufa chumbani kwake baada ya kuonekana kuwa amepiga punyeto kupita kiasi. Inakadiriwa kuwa Jerome alikuwa akisumbuliwa na tatizo la upweke katika siku ya wapendanao. Mama wa Jerome aliwaita polisi wa Portland baada ya kugundua mwanaye amekufa katika chumba chake. Mama wa Jerome alisema, saa moja ilipita tangu nimuite kula chakula cha mchana. Jerome alikuwa ni mtu ambaye hajivungi katika masuala ya msosi. Alikuwa ni mtu ambaye ukizubaa anaweza hata kula chakula katika sahani yako. Mama Jerome anaendelea kusema kwamba alipata wasiwasi sana alipoona mwanaye amemuita alafu hatoki ndani. Anasema nilijua lazima kuna jambo baya limempata. Mama Jerome aliendelea kuzungumza huku machozi yakimtiririka mashavuni. Polisi walifika lisali moja baada ya kuitwa na Mama Jerome. Afisa Dean Maro aliwaambia waandishi kile walichokiona ndani baada ya kufungua mlango. Jerome alikuwa ameshikilia dhakari yake, yani uume. Alikuwa ameushikilia kwa nguvu sana, kiasi ambacho tumeshindwa hata kuutoa. Uchunguzi zaidi unaendelea na lolote ambalo litafanikiwa kupatikana tutalitaarifu. Jamani, hii ni hadithi ya kweli, sio hadithi, hii ni habari ya kweli ambayo imetokea mapema kabisa mwezi huu. Ndio maana wanaambiwa siku ya wapendanao hapo kwamba huyu alikuwa yeye hana mpenzi, kwa hiyo akajikuta yuko ndani siku nzima, kitu ambacho kilimpelekea kushawishika na kujiingiza katika masuala ya punyeto. Tushauriane tu vijana, jamani, punyeto sio nzuri, ndo kama hivi inaondoa hadi uhai wa watu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na unaweza ukasubscribe hapo ili kuendelea kupata vipindi vingine vinavyoendelea. Asanteni.